List of ODM governors who will not be re-elected 2027 general election. Number 1, Gladys Wanga from Homa Bay County, governor of Homa Bay County. Number 2, Ochilo Ayacko from Migori County. Number 3, Aggrey James Orengo from Siaya County. Number 4, Simba Arati from Kisii County. Wakenya, ukweli usemwe, hiyo ni opinion yangu, lakini ujue ya kwamba siasa pia inabadilikanga. Lakini kwa sahi ground ya hao governor wanne nimetaja, ground yao ni mbaya, ground yao ni mbaya. Wacha tuanze na Ochilo Ayacko. Ochilo Ayacko ni governor wa Migori County. Ochilo Ayacko ako na mpinzani wake mkali sana, anaitwa Mark Nyamita. Mark Nyamita ni MP wa Uriri County, na alafu nakumbuka vizuri sana Mark Nyamita ni wale ambao wale viongozi wa ODM waliingia kwa UDA government before the late Raila Amolo Odinga waelewane na William Samoei Ruto wa form broad-based government. So akina Mark Nyamita hao ni waliingia kitambo pale, wakamea mizizi. So hakuna kitu unaweza waambia kwa UDA government. Hao ndio waliingia. Mnakumbuka vile hata akina Jalash Felix Oduor MP wa Lang'ata, unakumbuka vile alifanyiwa kule Machakos kwa mkutano wa ODM, alifanyiwa vibaya sana. So walibeba hiyo hasira. So mtu kama Mark Nyamita amebeba hiyo hasira akapeleka wapi? Akapeleka pale Migori County. So anafinya Ochilo kufinya. Anafinya Ochilo Ayacko kufinya, na Ochilo Ayacko ndio ukumbuke ndio governor wa Migori. So Mark Nyamita ana make sure kama kuna matanga lazima aende hapo, hata kama sio constituency yake lazima aonekane kwa matanga. Kama kuna harambee fundraising lazima aonekane hapo kwa fundraising, aonekane. Kama kuna congregation kubwa ya makanisa lazima aende hapo. So Mark, ama mkutano ya siasa lazima aende hapo, hata kama sio constituency yake. So Mark Nyamita amemea mizizi kwa UDA government Migori County. So yeye atapiga Ochilo Ayacko asubuhi na mapema 2027. Alafu jue ya kwamba the late Raila Amolo Odinga alikuwa amewazoea, anabeba mikono yao juu, alafu anawaongelesha Kijaluo. Sasa akishaongea Kijaluo mtu anachaguliwa tu akishapata direct ticket. This time round Z ni wewe na kazi ndio raia wa kupigia kura. Number 2, wacha niende kwa Gladys Wanga Nyawang'aya. Gladys Wanga Nyawang'aya ground yake ilikuwa sawa wakati alichaguliwa, wakati alianza kazi, lakini alikuja akaharibu ground yake. Mbona aliharibu ground yake? Gladys Wanga alifanya project zingine hapo, zingine alipata pending kama former governor Cyprian Awiti Mawego alikuwa ameanzisha, lakini alifanya nini? Aliacha nusu. Sasa Gladys Wanga akafanya nini? Akamalizia. So kuna projects tano hapo Homa Bay County Gladys Wanga alizimaliza. Sasa wakaanza kupiga kelele, amefanya kazi nini nini, Homa Bay inaendelea nini nini. So watu wa Homa Bay walienda wakakaa, wakaangalia, wakasema huyu governor Gladys Wanga, huyu mama wetu anatuchezea akili. Project ya kwanza Gladys Wanga alitengeneza inaitwa Waterfront. Waterfront ni mahali ambapo unaweza enda hapo utulie. Kwa kizungu inaitwa Recreation Center, ya Recreation Center. Uende upumzike hapo kama ni kuna holiday ama weekend, uende utulie hapo. Ni Waterfront. Waterfront iko pale. Kama unakumbuka, kama unatoka Homa Bay ama unatoka Kisii ama unatoka mahali popote, lakini unajua Homa Bay. Ukienda hapo mahali ambapo Capital Fish ilikuwa kitambo pale, so kando yake kidogo alijenga hiyo Waterfront. Aya, hiyo ni project ya kwanza, Waterfront. Project ya pili, Fish Market. Project ya tatu, State Launch. Project ya nne Ni stadium. Alafu project ya tano ni governor's office. So watu wa Homa Bay walienda wakajiuliza hizi project zote ni gani tuna benefit directly, eh? Which we are benefit directly, which project, eh? Walienda wakachunguza wakapata nini, waterfront? No, waterfront wanaenda tu wanapumzika, but it cannot they cannot change it to income. Aya, fish market, yes, they benefit to fish market directly because kuna women there, they are, wanafry fish yao hapo kwa hiyo market, wako na shade, selling, wanafanya selling hapo, yani kuuza wanafanya hapo kwa fish market. So hapo they do benefit directly. Aya, let us go to state lodge. State lodge, do Homa Bay people or Homa Bay residents benefit from state lodge directly? No. State lodge is for president, and you know very well, in our area, Luo Nyanza, we were on opposition all along. So president is not getting chance to come in Luo Nyanza to go and sleep in state lodge in Homa Bay County. So hapo kwa state lodge Z Homa Bay, hakuna Homa Bay resident anayeruhusiwa kuingia state lodge ovyo ovyo. Twende kwa governor office. Governor office ukiangalia, ya ofisi iko fiti, unaweza enda utembelee governor, unaweza enda upeleke malalamishi zako, maproblem zako. Lakini wacha nikuulize swali. We mwananchi wa kawaida kutoka Homa Bay residents, unaweza ingia kwa ofisi ya governor ovyo ovyo? Unaweza ingia ovyo ovyo? Eh? Si utaambiwa hayuko, ametravel, hata kama yuko hapo ndani. Si ndivyo? So mimi governor office, badala ya kujenga governor office, mi naona angejenga ile hospitali inaitwa Homa Bay Sub County Hospital. Ingejengwa, angejenga mpya ama afanye renovation ikuwe fiti kabisa. So hapo hizo project mi sijaona. Hiyo ndo maana watu wa Homa Bay wamekataa na Gladys Wanga. Alafu pesa ya SHA. Pesa ya SHA inaingia kwa account zingine Homa Bay. Account zingine zenye hazieleweki Homa Bay. Hospitali ilijengwa haijaanza kazi, iko na miaka 3, pesa zinaenda kwa hiyo hospitali. Unashangaa kwa nini? Kama ile ya Nyandiwa Health Center. Haya, tumemalizana na Gladys Wanga. Twende kwa James Aggrey Orengo. James Aggrey Orengo, watu wa Siaka Baba ndio wanasema James Aggrey Orengo hajafanya job. Hajafanya job hata kidogo, ati hajafanya kazi. Lakini upande wangu naona James Aggrey Orengo anajaribu, lakini kulingana na siasa ya Siaka Baba, watu wa Siaka Baba wanasema ground yake ni mbaya, ikifika 2027 watamtoa. Unasikia? Unasikia? So ni hivyo huko Siaka Baba. Wacha tukuje Kisii. Gusii community. Wacha tuingie Kisii County. Unakumbuka Gusii community? They only have two counties. Nyamira County and Kisii County. So Simba Arati is governor of from Kisii County. Governor from Kisii County. So Simba Arati ground yake ni mbaya. Nini imeleta ground yake imekuwa mbaya? Kitu imeleta ground yake imekuwa mbaya ni party. Ako kwa ODM. Tena yeye ni deputy party leader wa ODM. Lakini watu wake wanataka support nani? Fred Matiang'i. Alafu nakumbuka ya kwamba wakati wa Gen Z maandamano alitajwa Fred Matiang'i, alitajwa tajwa. So Wakisii wanaona Simba Arati akuja support Matiang'i, achana mambo ya ODM kabisa. So Richard Onyonka ndio competitor wa nani, wa Fred nani, wa Simba Arati. Onyonka very well. You know Richard Onyonka very well. Huyo ndio anapigana na Simba Arati. Yeye ndio upinzani wa Simba Arati. So Richard Onyonka ni senator wa Kisii. Alafu yeye ndiye ako karibu na Matiang'i. Na Gusii community wanataka Matiang'i ndiye akuwe kingpin. So Richard Onyonka ndio watu wa Kisii wanamtaka kuwe governor kwa sababu Simba Arati already ashaacha kingpin yao, who is Matiang'i. So Wakisii wamejam na Simba Arati kabisa, wamejam na yeye kabisa, wanataka Richard Onyonka ndiye akuwe governor wa Kisii County. Na hiyo vita ni noma, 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 noma. Na vile Simba Arati alitangaza tena ati watu wa ODM, Ruto arudi ODM wakati alikuwa Kisii jana, itakuwa noma. So wenzangu, hayo ndio niko nayo saa hii, zingine nitaleta baadaye. The result of the death of Raila Amolo Odinga zitakuja. Thank you very much.